Kama ambavyo nimekujuza kwamba tunaanza na habari tano kubwa barani Afrika, na tayari Hamza Msaji yupo humu ndani kuhakikisha kwamba anakupitisha kwenye hizo habari tano kubwa. Hamza, vipi?
Salama, vipi hali?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo sawa. Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi.
Kwa tukikusikia tu Hamza hivi uko wapi wapi, lakini leo tumepata nafasi ya kukuona.
Leo nipo live.
Yeah. Hamza, kubwa hasa ni lipi kwenye habari ambazo tumefanikiwa kuziandaa kwa siku ya leo?
Kubwa zaidi ni kufuatia ule mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliofanyika jana, na yalizungumzwa mengi na viongozi mbalimbali wa chama hicho, waliongea mengi akiwemo mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini pia na makamu wake Tundu Lissu. Kwa mengi yalipata kuibuliwa pale jana, lakini pia na mengi yalipata kuongeleka kufuatia kile ambacho kilitokea siku za hivi karibuni wa viongozi wao na wanachama wa chama hicho walishikiliwa na polisi kule mkoani Mengi zaidi tutapata kuyajua katika habari tano.
Mbeya. Sawa, tusizungumze sana tukamaliza uhondo wa kila kitu, ni kuruhusu sasa uanze moja kwa moja kutupitisha kwenye hizo habari tano kubwa barani Afrika.
Naam, asante sana. Na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametoa tamko zito na msimamo kwa wa chama kufuatia tukio la kupigwa na kushikiliwa na polisi wanachama wa chama hicho waliokuwa wakielekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kuadhimisha siku ya vijana duniani.
Naenda kufungua
Inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu. Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika, siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wetu.
Endelee. Kwa upande wake makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu amesema kuwa Chadema itafungua kesi dhidi ya wote waliohusika kukwamisha zoezi la kuadhimisha siku ya vijana ndani ya chama hicho.
Naenda kufungua kesi kwanza ya kuvunjiwa mkutano wetu bila sababu. Pili, viongozi na wanachama wetu kupigwa bila sababu. Tatu, kukamatwa bila sababu. Nne, kufungwa bila sababu na udhalilishaji wote unaoendana na hivyo nilivyovisema. Na tano, uharibifu wa mali, uharibifu wa mali za chama. Wamevunja vunja milango yetu, wamevuruga vuruga na wamechukua mali zetu, na mengine ambayo wanasheria baada ya kuangalia ushahidi waliotokea watapendekeza.
Chadema hakijawahi kuwa chama cha kigaidi.
Mazungumzo yanayoongozwa na Marekani kwa lengo la kuleta amani Sudani yameanza kufifia mara baada ya nchi hiyo kuonesha dalili za kutoshiriki kwenye mazungumzo hayo. Tupate taarifa zaidi.
Siku ya Jumatatu, Marekani ilibaini kuwa Uswisi inataka kuanzisha mijadala ya amani bila wawakilishi wa serikali ya Sudani, huku serikali mashirika ya jeshi la Sudani yakieleza kutoridhishwa kwake na mtazamo wa Marekani katika mazungumzo hayo. Agasti 11, serikali ya Sudani ilitangaza kumalizika kwa mashauriano ya Jeddah bila makubaliano juu ya ushiriki wa ujumbe wa Sudani katika mazungumzo ya Geneva. Hata hivyo, jeshi la Sudani halitashiriki kabisa kwenye mazungumzo hayo, labda libadili msimamo kabla ya tarehe ya mazungumzo. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Sudan, Tom Perriello, ametangaza kuwa duru hiyo mpya ya mazungumzo ambayo ni mwendelezo wa majadiliano huko Jeddah na ambayo inaratibiwa kwa pamoja na Saudi Arabia na Uswisi inaweza kudumu hadi siku 10, ingawa hakuweka wazi eneo kutakapofanyika majadiliano hayo kwa sababu za usalama. Aidha, mjumbe huyo maalum wa Marekani kwa Sudani ameongeza kuwa ikiwa wawakilishi wa serikali hawatakuja, hakuwezi kuwa na upatanishi rasmi, lakini watasonga mbele na tukio hilo kwa kuendelea kuzingatia vipengele vya kimataifa na kiufundi. Mwishoni mwa mwezi Julai, Washington ilizialika pande hizo mbili zinazopigana nchini Sudani katika duru hiyo mpya ya mazungumzo ili kujaribu kukomesha vita hivyo vikali ambavyo vimesababisha nchi hiyo kukumbwa na maafa tangu Aprili 15, 2023. Vikosi vya msaada wa haraka RSF vimethibitisha uwepo wao bila masharti katika majadiliano hayo ambayo yatafanyika mbele ya Umoja wa Afrika na nchi nyingine.
Aliyekuwa kamanda wa waasi wa LRA Thomas Kwoyelo akutwa na hatia ya makosa ya mauaji na ukatili. Jacqueline Malawa ana taarifa zaidi.
Mahakama inayoshughulikia uhalifu wa kivita nchini Uganda imemkuta na hatia aliyekuwa kamanda wa kundi la waasi wa Lord Resistance Army LRA Thomas Kwoyelo kwa makosa 24 kati ya 78 aliyoyatekeleza wakati wa mapigano kaskazini mwa nchi hiyo. Kwoyelo anakabiliwa na mashtaka 78 yakiwemo mauaji, ubakaji, utekaji, kuwazuia na kuwatesa raia wasio na hatia wakati wa mapigano ya miaka 20 kaskazini mwa Uganda yaliyosambaa hadi nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan. Thomas Kwoyelo atakuwa mwanajeshi wa kwanza wa ngazi ya juu wa LRA kushtakiwa kwa uhalifu wa kivita nchini Uganda baada ya kukamatwa mwaka 2009 nchini DRC. Kwa mujibu wa mmoja wa mawakili wake, Kwoyelo mwenye umri wa miaka 49 aliyetekwa na kusajiliwa katika LRA akiwa na miaka 12 na amekanusha mashtaka yote dhidi yake. Kundi la LRA liliundwa na Joseph Kony ambaye anawindwa na mahakama ya kimataifa ya kushughulikia uhalifu wa kivita ICC kufuatia ukatili na mauaji ya watu zaidi ya 100,000 wakiwemo watoto. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Umoja wa Afrika wa kudhibiti magonjwa umetangaza homa ya nyani kuwa dharura ya kiafya. Pantaleo Lugwisha na simulizi ya taarifa hiyo.
Vituo vya Umoja wa Afrika vya kudhibiti magonjwa CDC vimetangaza rasmi aina mpya ya virusi vya Mpox kwa dharura ya kiafya kwa umma. Onyo hilo juu ya Mpox, ambapo zamani uliitwa monkeypox, yani homa ya nyani, inaashiria awamu mpya ya muhimu katika kushughulikia ugonjwa huo, ambapo kamati ya wataalamu imeunga mkono kwa kauli moja uamuzi huo. Virusi hivyo vinaenea kwa kasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wataalamu wakisema ni aina hatari zaidi ya virusi. Katika sehemu za magharibi na kati mwa Afrika, kesi zimekuwa zikiongezeka kwa miongo kadhaa, ambapo mwaka huu kesi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa, huku Mpox ikiripotiwa katika nchi 16 za Afrika. Mwishoni mwa Julai, CDC iliripoti jumla ya kesi 37,583 tangu mwanzoni mwa 2022 na vifo 1451 viliripotiwa kutoka nchi 15 wanachama wa Umoja wa Afrika. Barani Afrika, CDC inaonya hali inaweza kuwa mbaya na imeomba chanjo ya haraka. Pantaleo Lugwisha, IAA TV.
Mamia waandamana mjini Tunisi. Nchini Tunisia wameshinikiza kuachiliwa huru wanawake waliofungwa jela kwa ukosoaji wa Rais Saied waachiliwe. Omari Kilango na taarifa zaidi.
Mamia ya Watunisia wameandamana katika mji mkuu Tunis wakiadhimisha siku ya kitaifa ya wanawake na kuomba kuachiliwa kwa wanawake wanaoshikiliwa kwa kumkosoa Rais Kais Saied. Tangu Saied kuingia madarakani na kushika mamlaka yote mwaka 2021, wakosoaji kadhaa wakiwemo wanawake walikamatwa. Kiongozi wa The Women and Citizen Association, Karima Brini, amesema kuwa ilikuwa siku ya hasira kwa wanawake waliofungwa jela kwa sababu ya maoni yao ya kisiasa na wanaharakati wao katika jamii, na kuongeza kuwa wanaomba uhuru kwa wanawake wanaoshikiliwa. Wafuasi wa chama Chama cha Free Destourian walikusanyika pia karibu na Wizara ya Wanawake mapema Agasti 13 wakiomba kuachiliwa kwa kiongozi wa chama Abir Moussi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani wiki iliyopita, siku mbili baada ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea urais kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Omari Kilango, IAA TV.
Sofia, nimehitimisha hivyo habari tano kubwa barani Afrika.
Asante sana Hamza, tumefurahi kukuona, narudia tena kwa sababu umetuonyesha kitu cha tofauti kwa kweli. Yeah, kwa hiyo tunatarajia pia kuendelea kuwa na wewe kadri ambavyo utakapokuwa na nafasi na mambo mengine yaweze kuendelea.
Asante sana, tukutane siku nyingine.
Basi mimi ni kuruhusu uendelee na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa na